Ambao sisi wenyewe tushasahau pia kile kipindi tulichorekodi Tanga, kipindi kile
Wapi? Tulifanya tulikodi kipindi gani?
tulirekodi
Jukwaa kwa wasiokuwa
Jukwaa kwa
waloacha alama
walioacha alama katika historia.
ya.
TV Imani.
Nishakumbuka ndio. Tulifanya kwa Makbeli kwa Saidi.
Saidi ndio tulifanya kwa Saidi.
Ndio, nakumbuka. Na kuna picha tulipiga pale.
Picha nyingi unazitumia tumia siku nyingine.
Hatukurusha kile kipindi manake ndo katika matatizo wakafungiwa miezi 6. Ndio tulifanya pale, tulifanya na Zanzibar. Nizungumza mzee Kondo, nizungumza na Basachi. Zile CD zipo lakini hawezi kuzirusha.
Zipo, hawezi kuzirusha. Content nzito.
Ili nyinyi mnakumbuka ile, mimi nimesahau. Hebu
Huyu ndo kanikumbusha leo.
Yaani na kile ndo kisa hasa tukumbuka, tukaamua tuje tukutembelea.
ala, leta habari.
Kwa sababu kile kipindi kwanza hakijaruka, lakini wale wafanyakazi wa Iman Media wengine walikuwa wanasoma pale MUM.
Ndio. Naam.
Sasa kuna kijana mmoja ambaye tuko naye Tanga, yeye alikuwa mwalimu Sagara, akaenda MUM kwa ajili ya kuongeza elimu.
Naam. Naam.
Vijana sasa wa Morogoro wanamhadithia kuhusu vijana watatu wa Tanga, yeye akajifanya kama hatujui.
Naam.
Wale wakaanza sasa kuelezea, na kikubwa zaidi reference ikawa ni kile kipindi.
Tayib.
Sasa yule alivyorudi Tanga ndo akawa anatuelezea, anasema nyinyi mnadhani ni hapa Tanga, lakini nimejulikana kote huko. Nikamwambia hivi, hawa watu wa Morogoro tutajuaje sisi hatujafika Morogoro, hatujafanya kipindi Morogoro? Ndo akatuelezea kile kipindi kile.
Naam.
Anasema pamoja kikurusha hewani, lakini kuna baadhi ya watu walipata kukiona na kilihiti kwa sababu ya kile kipindi chenyewe.
Naam. Naam. Mashallah. Mashallah. Mashallah.
Kwa hiyo tukasema basi, kwa sababu tulifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Mashallah. Tuambie basi ulisema nini? Mimi miaka mingi mimi mzee nishasahau. Tuambie siku ile tulizungumza kitu gani? Kasim, wewe ukumbuke?
Mimi nakumbuka hasa mada na mazingira makubwa zaidi, kwanza ilikuwa ni kuhusiana na swala la harakati na changamoto zake pamoja na historia katika jamii ya Waislamu, kwa sababu ndio ilikuwa kipindi kile tumetoka kwenye vuguvugu kubwa la sensa 2012 kabisa, sahihi kabisa.
Naam. 2012 ilikuwa ile. Naam.
Na ndio kipindi kile ilikuwa kuna harakati kubwa sana kuhusu masuala ya sensa ya kuonesha kwamba watu katika kujadiliana kwamba wahesabiwe wasihesabiwe, kwamba Waislamu ni wachache
Naam. Naam.
Sasa
Tanzania. Ndio katokea jambo hilo, ndio ile swala sasa ikatokea lile vuguvugu. Kwa pale pakawa kumepita mambo mengi sana
Sheikh Kasim, sasa kwenye sensa ya 2022 watu wengi wanafuata vipi, tunahesabiwa au tuhesabiwi?
kuhusiana na athari. Kwa hiyo baada ya lile vuguvugu, kwa sababu unajua kuna kitu kimoja kilijitokeza baada ya ule mwongozo ulivyotolewa wa Shura Maimamu, alafu pili ikatokea lile tamko la mwanzo kabisa lililotokewa pia na pamoja na Mufti kipindi kile, Mufti Simba, kwa pamoja kwamba bwana, kutokana na hali inayokwenda Waislamu hatuwezi kuhesabiwa mpaka kipengele cha dini kiwemo, kwa sababu takwimu zinazotolewa tunapotoshwa nchi hii.
Naam.
Sasa ile jambo lilivyochukuliwa, ile tamko la kwanza lililotoka, watu wakasema naam, tunatembea na tamko hili na sisi tunaenda nalo, na ule mwongozo uliokuja ukawa kama umegandamiza pale, tukatembea nao. Kwa hiyo kitu kikubwa tulichojifunza na kuiona ile jamii ikawa kumbe imeamka, historia yetu tukaielezea, tukapata wigo mpana kuwafahamisha mambo mengi sana Waislamu. Sasa baada ya pale mwamko ukawa ni mkubwa sana katika jamii, na hafla jambo lile kwa kweli lilikuwa gumu sana kwa Tanga.
Naomba ruhusa nikwambie, nipende kama dakika mbili.
Naam.
Ile silikuwa 2012, 2011 mimi nimealikwa chuo kikuu cha Iowa Marekani. Tukafanya mjadala. Dakika 45 nazungumza, dakika 15 maswali na majibu.
Ndio.
Amenalika Profesa James Giblin.
Ndio.
Ameandika kitabu cha Majimaji Kikwapa. Nimezungumza vizuri. Mtano zimekwisha, maswali na majibu. Kumbe wale hawakupendezewa na yale nilioeleza mimi, hawakuyapenda.
Ndio.
Kuwa Mwalimu Nyerere ameingia kwenye uongozi kwa msaada mkubwa wa Waislamu.
Ndio.
Na Giblin nimefika ofisini kwake, kanionyesha kitabu cha Said. Na wao wanakisomesha pale kwenye idara ya African History.
African history wanacho
Na wale nazungumza nao mimi ni maprofesa history wamekuja pale.
kabisa.
Sasa Wao ni wajanja, wana uzoefu mambo hayo.
Mm.
Maswali na majibu, wakaniwekea swali moja mwisho kabisa.
Mm.
Wakaniambia, kwanza Mohamed, wewe umesoma, lakini unasema Waislamu wamekuwa wanawekwa pembeni katika elimu. Mimi tuna taarifa za wa mkeo kasoma na kasoma hapa Marekani, kasoma Columbia University, akaenda kusoma tena nani Notre Dame.
Mm. Mm.
Sasa vipi mnasema kuwa nyinyi hamsomi?
Mm.
Mpaka utegemee mtu kama profesa atoe hoja kama hii. Yaani ukipata mtu mmoja akasoma ndio basi ndio jamii nzima imesoma.
Eh. Watu wote, yani watu hawaoneshi ile athari iliyokuwepo kwenye jamii kwa upande mkubwa.
Nikaambia sawa. Mke wangu kasoma Marekani, kasoma. Lakini ni mtu ambaye hata ukitaka kumzuia huwezi kumzuia kwa zile marks zake.
Ndio uwezo wake,
Lakini uwezo wake, lakini kuna mambo amemfanyia ya kumpunguza speed.
speed
Hakutaka bakia kama mwalimu chuo kikuu cha Dar es Salaam.
kabisa.
Wanasema bad influence here. Anyway.
Eh,
Sasa tupomaliza pale, nimetoka pale bwana salama salimini,
mm,
kwa sababu lilikuja swali la mwisho.
mm,
Nasema bwana, nyinyi msilalamike Waislamu wa Tanzania, nyinyi ni minority katika Tanzania.
eh, takwimu
Tunazo sisi statistics, takwimu tunazo hizi hapa za CIA, za CIA tunazo takwimu.
2011 hiyo. Eh, eh, mm,
Nyinyi minority, takwimu za dunia nzima. Na swali limekuja, mimi limenipa shock.
kwenye Tanzania minority.
Kwanza wanawataja CIA takwimu zao.
Eh, eh,
Mimi nani nije na takwimu zingine?
eh, zingine
Nazo takwimu na kwenye kitabu cha Abu Sykes hizi zimo humo, nimesema.
ndio, ndio, ndio.
Basi wallahi nakwambia ni mimi nilikaa pale, nimesimama pale, niliomba dua.
Mm.
Mwenyezi Mungu nipe jibu la swali hili. Nitoke hapa mimi sijafedheheka na ume wako utoke kichwa juu. Wallahi nimeomba dua. Bwana Allah anaombwa na Allah anatoa pale pale.
Sasa
Jibu limekuja pale pale. Hata siku moja alikunijia mimi. Nisikilizeni jibu hili. Mimi na incident mbili katika maisha yangu ambayo mimi mwenyewe nimepata shock.
ndio,
Siku moja nahadithia maandamano ya mwanzo kabisa yalipokamatwa mashehe, tunakwenda Central Police kuwatoa mashehe.
ndio.
Tumeondoka msikiti wa Mtoro saa 7:30 baada ya kuswali dhuhuri, tulikuwa tunakwenda kuwatoa mashehe 93, jua kali.
Mm,
Kasimama Sheikh Waziri Ramadhani katika kuhamasisha akasema, jamani, mnaogopa nini? Huu ni mtihani wa Allah, hii Badri. Mashehe wetu wanakamatwa kwa fedheha usiku kama wezi. Nyinyi mkae kimya, mshindwe kuwatoa pale Central Police pale. Mnaogopa nini nyinyi? Hamumwamini kama Allah kauli yake ni thabiti, ahadi yake Allah anatimiza. Yule mtu bwana Waziri Ramadhani, mimi mtu mnamuogopa sana yule. Kwa mara yangu ya kwanza mimi nimeona watu hafla wabadilika.
mm,
Ni shekhe, nimesikia adhani nataka kuna msalani. Ile hofu ilinikuta pale, niona nikajua leo, nikasema leo ndio ile siku imefika leo. Wallahi ilinijia kusema leo ndio siku imefika. Leo hapana salama hapa. Mimi ilikuwa msikiti wa zamani, unakwenda uani kule.
mm.
Mimi natoka kule uani nije nichukue udhu hapa msikitini hakuna mtu. Natoka mbio ni wai mimi. Naona bendera ya juu nyeusi imeandikwa la ilaha illa, mtu kaishika namna hii.
Mtu kaishika hivi.
Kumbe bendera bwana katika nani haya mambo muhimu.
Oh, umeiona
Mimi nakimbiza ile basi, hatujafika Mnazi Mmoja, wallahi limenyesha, limetanda juu, limetanda wingu, inamka mvua.
mvua, ndio.
Sasa siku mimi nahadithia mtu mmoja mimi simjui hapa, anasema Mohamed Said, kweli kweli mimi nilikuwepo na mvua ilinyesha. Du, nikasema alhamdulillah.
Allahu akbar,
Na mabomu hakufanya kazi
kasadiki.
Kwa sababu na mabomu ya kufanya. Kwa sababu hawa wanaweza kusema huyu katunga tu hamasa tu, akasema mimi nilikuwepo na ilikuwa hivyo hivyo.
Fanya kazi katunga. Eh,
Ghafla Mwenyezi Mungu ameleta wingu, mvua ikaanza
wingu
kweli.
kunyesha.
mvua ikaanza kunyesha, ndio.
Sasa turudi ya Iowa University. Professor akaambia Professor Giblin yule pale, yeye anajua historia yetu na kaandika kitabu cha Majimaji.
Mm, mm,
Nyinyi wote maprofesa wa history,
mm,
nataka mniambie Ni nchi gani duniani imevamiwa kutoka nje
Mm.
kama Tanganyika, wakati ule ni German West Africa wanaita, kama nchi yetu ilivyovamiwa na Wajerumani, halafu wakasimama minority kupigana nao kuwaondoa?
Eh, ndio.
Ni nchi gani? Hakuna. Waliosimama kupigana na Wajerumani ni Waislamu ambao majority.
Ambao ni majority.
Na nenda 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 Mahenge pale Songea, utakuta makaburi yao.
Mm. Mm. Mm.
Majenerali karibu 67 wamezikwa pale Waislamu.
Mm.
Unasema 3% chini ya 4 wale Waislamu. Wakafanya khiana kubadilisha historia ile, kuwabatiza kwa majina sio yao, ili watu kwenda kusoma ule mnara waone majina sio Waislamu, wanaogopa kusoma jina la Uislamu.
Mm.
Huyo wanamuita Songea Mbano, jina lake Abdul Rauf Songea.
Abdul Rauf Songea. Mm.
Huyo unaomuita Mkomanile hana jina la kwanza, huyo jina lake ni Khadija Mkomanile, wakambatiza pale, wanamuita Jacinta.
Mm.
Tena katoka huyo padri huyo, katoka Peramiho kuja kubatiza.
Mm. Mm. Ndio.
Nikamwambia hii ndio historia yetu. Nyinyi mnasomesha kitabu cha Abdul Sykes hapa. Watu gani walijiunga kuleta vyama hivi vya kijamii kupambana na wakoloni? Tumekuja African Session, watu 9, 6 wote Waislamu, watatu ndio sio Waislamu.
Mm.
Halafu hapo ulipoona Waislamu kuwa hii itakuwa cha Waislamu watupu, akasema hapana, sasa sisi tuanzisha Jamii Islamia ili sisi tuwe huku kwenye mambo yetu, hii
Ya jamii.
jumla jamaa watu wote hii
Jumla jamaa watu wote. Mm.
wanabadilisha taa ile sasa iwe ya siasa. Political subcommittee nane alikuwa ndani mle katika viongozi wa Kiislamu, Sheikh Hassan bin Amir.
Mm.
Wanazungumza kumleta Nyerere katika uongozi.
Baraza la tano.
Wanataka kuunda tano kwanza ya taa alafu tano president.
Eh, ndio tano. Mm. Mm.
Waliokwenda kuzungumza na Hamza Mwapachu na Nsio, kenda Abdul Sykes, Ali Mwinyi Tambwe na mwenyeji wao Hamza Kibwana Mwapachu. Vipi tunamuingiza Nyerere? Hii ndio historia. Tizameni harakati za uhuru. Nyerere amezungukwa na nani? Kuna mtu ananitania siku zote, Mohamed, nipe picha ya maaskofu wamesimama na Nyerere katika kupigania uhuru, nikupe milioni 1. Sasa anafanya maskara, siku nyingine ananiambia nitakupa milioni 100.
Eh,
Na ni mtu tajiri, nitakupa milioni 100.
tajiri.
Wewe utaki milioni 100 bwana? Naambia bwana, mbona unanifumbua unafanya style? Kama unataka kunipa hizo hela si nipe tu bwana. Mimi nitapata wapi maaskofu na Nyerere wakati kupigania uhuru? Hii bwana ya sensa. Lakini wanapokuwa tunaona sisi kuwa ni watu laini, wanasema tu kuwa Kristo nchi ya Kristo. Nchi ya Kristo vipi? Mbona mkuikomboa kwa Uingereza kama nchi ya Kristo?
Eh.
Kwa hiyo wakati ule sisi wanasema wekeni kipengele cha dini. Wameogopa kwa sababu ukweli utajulikana.
Alafu takwimu za mwisho za sensa ya mwisho wakati wa mkoloni ilikuwa inaonyesha kwamba majority Tanzania Waislamu ni majority. Sasa sisi tunaoa wake wanne, tunaozana bila wazazi wa mpango. Iweje hafla tumepungua? Kuna genocide gani hapa katikati kubwa imetokea kiasi cha kwamba sisi tukarudi nyuma tukashuka kitakwimu?
Alafu kuna kitu kimoja katika kile kipindi ambacho tumekielezea,
Naam.
ilikuwa ile historia baada ya kuelezea watu wameshaelewa. Maana mkuu wa wilaya ya Mkinga akajisifia akasema hivi, hao vijana wa Masasini waje huko waone, nitawakamata mimi. Sisi tulipofikia Dar es Salaam ndio sisi tukaamua kwenda wapi?
Na alitoa kwenye gazeti.
Kwenda Mkinga.
Sisi tumepata zile salamu tukasema sisi tunakuja huko kwa Mkinga.
Na wakati wa kwenda Mkinga hali ilikuwaje kwa maaskari? Maaskari walikuwa wanatuchukulia sisi maadui, sisi tunapinga serikali, sisi tunaeneza chuki, sisi tunataka tuondoe ule umoja wa kitaifa. Sasa walivyotukamata, maka wametukamata mabunduki maneno, wanatupeleka pale kituoni, hadi wale polisi ambao hawakuwepo zamu, lakini wananchi jirani wote walikuja. Alafu sisi tukawekwa kama kikao, yule mkuu wa kituo na yule mkuu wa upelelezi wakawa wamekaa wanatuhoji sisi. Sisi bila wasiwasi tukawa tunaelezea. Katika moja kuelezea, tukawa tunatoa zile takwimu. Ukienda airport, takwimu wanazitoa hizi hapa, Kristo idadi hii, asilimia hii.
Ukienda katika vitabu vya geography waonyesha Wakristo takwimu zao ni hizi. Ukienda wapi takwimu zao. Sasa tunakuja tukaeleza, je, hivi ni kweli?
Wao wamezipata wapi?
Wao wamezipata wapi wakati sensa haifanyiki na dini?
Wewe kipengele cha dini.
Kwa weke kipengele cha dini ili huu utata uondoke, ndio tunachozungumza sisi. Basi pale pale mapolisi wakagawana.
Bwana, hiyo story.
Mmewagawa.
Oh.
Pale pale.
Pale pale bwana aligawika bwana.
Ile sijui station, sijui pija, yote kaondoka.
Watu wasema kweli.
Sisi tumekamatwa walikopoaisha mpaka alfajiri, make pale hakuna maji, kuna shida kweli ya maji. Askari wakanunua maji dukani wakatuletea tuchukue udhu tuswali.
Subhanallah. Subhanallah.
Na tunaulizwa mmekula?
Wakasema hivi sasa hivi hebu nendeni mkaojiwe tu.
Mashehe mmekula?
Make tulivyozungumza pale ni vitu ambavyo tukasema hivi, kwa nini sisi tunakataa? Tunakataa kuna sababu mbili. Hizi za kidunia, lakini kuna sababu za kiakhera. Ili upate nafasi ya kwenda kuhiji, watu wanaangalia takwimu, mnapewa nafasi nyinyi na serikali ile kulingana na idadi yenu. Kwa hiyo sisi tunapata nafasi kidogo kwa sababu tunaonekana sisi tuko wachache nchi yetu. Kwa kuna watu wanakosa haki ya kuabudu nguzo ya tano ya dini yetu tunaitetea.
Kwa sababu takwimu zinaonekana sisi ni kidogo, watu wengine ni wengi. Kwa sisi inaonekana kama ni minority.
Sasa mtaendaje hija wengi?
Kwa sisi hatuwezi kwenda hija wengi, kwa nafasi tunazopewa tunapewa chache za kwenda hija, kwa sababu watu wenyewe ni wachache kwenye nchi.
Kwa sababu watu wenyewe wachache kwenye nchi.
Sasa hii inatunyima haki kiibada. Tunataka kipengele cha dini kiwepo ili jumuiya yote duniani ijue tuko wangapi. Hicho tu.
Umalize Chambuso nikumalizie. Basi baada ya jibu lile, ule ukumbi ulikuwa kimya. Nashuka pale sasa, nakuja kukaa kwenye kiti, anakuja Jonathan Glassman. Huyu ndio mkuu wa idara ya history Northwestern University.
History.
Anaambia Mohamed, nataka twende Northwestern University tukafanya mjadala kama huu. Unaweza?
Ukamwambia sawa.
Mtanzania tena. Wewe fika Marekani napelekwa manchi yote ya mastate yote nitakataa.
Takataa tena.
Nikamwambia sawa.
Na uko kwenye kazi yako ya dawa hiyo, unajua hapa hapa ndipo kueleza.
Tumekwenda bwana Northwestern. Northwestern ndio dunia nzima wanaongoza katika African history.
Katika African history.
Jonathan Glassman kakaa pale. Kani introduce pale. Nikapanda. Kazungumza pale. Tena wamenipeleka kwenye ukumbi unaitwa ukumbi wa Edward Mondlane. Edward Mondlane alisoma pale. Na yule mwanamke wa kizungu alikutana pale kama wanafunzi wakaoana. Na kwenye ule ukumbi umepambwa vinyago vya Kimakonde. Unajua wenyewe nani? Wenyewe wanaleta pale Basi nikazungumza pale.
Culture.
Sasa nilipomaliza maswali ya ile ilikuwa very relaxed. Ule ilikuwa haina hapakuwa na ile tension kama ilikuwa na Iowa. Washanijua unajua sasa. Tukwenda vizuri. Basi akasimama Jonathan Glassman kutoa neno la shukurani. Akasema mimi na Mohamed yeye nakumbuka wale wazungu wakija Tanga. Wao ndio kiniletea wale vijana.
Ndio.
Na hapo nimekuwa na James, na nimekuwa na James Brennan.
Wanakuja kutoka kufanya research, kutoka kufanya na ndani mkomoji huyu mzee maswala nini?
James Brennan kaja kama mwanangu huyu Abduraufu. Nimekwenda kumkuta Marekani sasa yeye na yeye professor na ndo gari yake ndo kanichukua mimi kutoka Iowa, tumekuwa kama Iowa na Chicago ilipo Northwestern kama hapa na Tanga tu. Basi pale akasimama bwana akasema, mimi na Mohamed mengi hatukubaliana, kwa sababu katika watu ambao walifanyia kipitio kitabu hiki ni John Alif mwenyewe, alafu akafanyia kipitio Jonathan Glassman na rafiki yangu Jim Brennan, Jeff Brennan.
Ukamwambia someni hicho.
Basi akasema mimi na Mohamed mambo mengi hatukubaliana, lakini kitu kimoja ambacho Mohamed amesema, na hiki ndio sisi kimetuzindua, ile kutuambia kuwa, sasa nitasema alivyosema ya Kiingereza, anasema Nyerere came into power through a very strong Muslim support.
Ukizindua.
Asema hili
Ndio wengi tulijui kabisa.
tulikuwa tulijui kama Nyerere amekaa pale kwa msaada mkubwa wa Waislamu. Sikashuka. Basi bwana, kashukuru bwana.
Sasa wallahi, sasa Mwenyezi Mungu mkubwa.
Lakini katika upande mwingine wa siri ulivyo, Waingereza wanajua kwamba strong resistance pamoja na Wajerumani walioipata Tanzania wameipata kutoka kwa Waislamu. Wao wanalijua hilo kwamba hawa ndio waliotupa resistance kubwa. Ila kwenye historia sasa kuja kuandikwa, yule bwana mkubwa akajifanya kama yeye hawa watu wote hawakuwepo, alikuwa yuko peke yake. Sasa andikaje historia peke yako?